Kwene kuno nashi mwashi botiti. Navojinadi mtaani.
Mke wangu wapi?
Moto! Fire! Fire! Wanawake wafike kwenye kisima hiki. Mtajua wenyewe.
Baba Mateso.
Naam.
Kuanzia leo.
Ni mtoto wa kiume.
Bado mama wanyanya.
Na sasa tupo mwezi wa 7. Baba Mateso.
Naam.
Afadhali bora nimekukuta.
Sawa.
Kile kisima ni cha matambiko kufuatana na chakula hapa kijijini, ili wanawake wote msifike pale kisimani. Hizo ni amri zimetoka kwa alifumu wetu.
Ani kisimani manya tubukage kumishi.
Hamtakiwi.
Uti papa twake kulutani sama naleka. Batimanye tuka kumishi. Mwe mulume wangu koni. Kutukubuka gai kuyuka kuyuka gako gako tukuka gai kumishi.
Mkivunja amri za kisima kile katika maagizo niliyokuambia, yatakayowapata yasije yakanihusu mimi tena, ni nyinyi wenyewe.
He. Ole swiga. Nalole. Ulimanya tukaga kumishi sababu ya kuti nala situ wake kulu papo mwe papo tutasomiti sukuru. Popa utimanye mukaga kumishi. Keta po tuwe mwatu bone akatu kulu. He. Mwe tukosheki.
Asiyesikia mkuu huvunjika guu.
Kulikoni tena?
Juzi wakina Skola, Dativa na Tusa wameenda kule kisimani. Unajua kilichowapata?
Kisima chenyewe anakataza?
Ndio, kisima cha wanaume.
Ko nini kimewakuta rafiki yangu?
Da, nasikitika. Yaani unakuta Tusa amekuwa ni kiziwi
Ha.
na Dativa amekuwa ni kipofu.
Ko Tusa ni kiziwi.
Yeah. Sasa wanajikuta wajuaji wasikii.
Ah. Ama kweli asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Jamani, wale watoto mbona wanajifanya wana shobo sana? Walikatazwa au kukatazwa?
Walikatazwa.
Sasa jamani, watu wana shobo, wanakatazwa, wanajifanya wanajua kushawishana visivyo ambavyo havishawishiki. Ah, jamani kijiji.
Yaani toka ongee chifu kwamba jamani, watoto wa kike hawaruhusiwi kwenda katika kile kisima, lakini bado hawasikii.
Yaani inaonyesha zaidi ya kwamba wale wana kiburi, wamemkejeli chifu.
Wanajikuta wajuaji sana.
Lakini pole zao.
Ifumu wakati anatangaza hili tangazo, aliowatuma kwenda kutangaza hili tangazo kijiji hiki, hawakufika kwenye nyumba zao watu walifika.
Sisi wenyewe ndo hatuelewi hilo jambo.
Haiwezekani wapewe taarifa afu warudi tena kule ambako wamekatazwa.
Oh, wanadharau.
Wamemdharau Ifumu kwa kweli.
Lakini tuachane na hizo. Si tuondoke tuende nyumbani.
Sawa. Hamna baya.
Naam.
Ah. Bora nimekukuta.
Karibu karibu.
Kumbe upo huko.
Niko kwenye kiwanda changu hapa naangalia matunda hapa, mazao yangu hapa kama namna gani, ndio niko huko.
Ah. Fadhali sana. Maana nilikuwa nyumbani. Nimekutafuta kule, maana nimeenda sokoni. Sijakuona. Sasa Ifumu. Kuna taarifa nimekuletea. Baba Mateso ameanza kutoa siri zetu za baraza. Ameenda kuambia wanakijiji kuwa eti wewe Umekula hela za wanakijiji.
Baba Mateso ndio ameanza kunichafua katika kijiji changu.
Ndio Ifumu.
Anasema kwamba nimekula pesa za kijiji mimi.
Ndio. Tena amesema eti wewe kila mwanamke hapa kijijini umetembea naye.
Baba Mateso natakiwa tumfate tukamuulize kwa sababu ameanza kunichafua katika kijiji changu. Twende.
Itabidi tumfukuze kabisa, twende
Kabisa kabisa. Yaani hapo sikae na sisi.
Kabisa Ifumu.
Lazima aondoke.
Twende.
Twende.
Tufue haraka haraka maana nako kiwira kule ni mbali unajua na hapa kisimani kwetu hapa.
Tena kweli.
Yaani tufue chafu rafiki yangu.
Haya twende.
Rafiki yangu. Fanya yani tufanye haraka yani.
Tufueje?
Mimi nichote maji. Weka hapo kwanza nikuchote.
Haya sawa.
Alafu tuwe makini. Uangazage angazage huko mtu asituone. Maji yenyewe haya. Choto endelee kufua. Kumbe maji sijakuchotea. Watoto wanachafua nguo hawa.
Wamezidi shoga yangu.
Hivi kweli? Kwa namna hii. Kwa namna hii. Kwa tutafika.
Wamezidi, tunawakataza hata hawasikii.
Tunafikia niwe makini hapa. Hey. Kwanza nikachote maji ndugu yangu. Sawa. Maana haya maji yamechafuka. Hey. Yaani kivumbi kabisa. Yaani nikuongeze nikuchoteage?
Eh.
Yangu.
Made ila
Wewe.
Uhalifu wa wingi. Hapa ulongozi.
Amani iwe nanyi. Ifumu. Baba Mateso mwenyewe huyo hapa.
Baba Mateso.
Naam.
Kuanzia leo katika baraza yangu nakutoa.
Nimekosa nini Fumu?
Kwa sababu naharibu kijiji changu.
Ungenishauri Fumu.
Ila tungeongea kidogo Lifumu.
Kweli
Ni kweli hata kama ana makosa sasa singekaa kwenye kijiji ili kuliko kumfukuza azani hivi hivi bila wananchi kujua, basi umfukuze.
Hapa siwezi tena kwa sababu ameniletea matatizo katika kijiji changu. Na sitaki tena kumwona tena. Akae tu kwenye kijiji changu.
Nimekosa Fumu.
Ndio Ifumu.
Nimekosa Fumu. Nitaenda wapi mimi?
Hapana, kaa kimya, tutaelewa anakufukuza nini au
nikae peke yangu bila Fumu kweli itakuwa ni mtu mimi, sitakuwa kichaa.
Kaa.
Shida nini dada? Mbona ongei? Shida nini dada? Shida nini?
Mzee Kamoma,
Ndiyo baba.
binti yako ametuletea matatizo hapa kijijini.
Mimi ni kweli namjua yule mtoto. Naambiwaga na hata wanakijiji wasema mtoto wako bwana, kijiji kinavurugika kwa ajili ya mtoto wako. Ila sasa uzazi ni uzazi, ndio naomba tu msamaha mimi kwenu.
Najua huko aliko
Sijui
kuna matatizo mengine yametokea.
Mm.
Yale yale tena kisimani. Haya ndio mzee.
Ah.
Jamani. Jamani, shida nini? Yale yale tena kisimani. Mbona mzee gani sikia?